Mazuri yametajwa na mzee wa kanisa. Kwa hiyo ni tuzungumze somo moja inasema upendo wa kweli. Kama una daftari lako unaweza ukaandika kitu kinasema upendo wa kweli na wa haki. Upendo wa kweli na wa haki. Hicho ndicho kitu ambacho tunataka tukiangalie. Na tunapofika kwenye eneo hili la ujumbe huu, utaandika pale chini kitabu kinaitwa Warumi. Utaandika kitabu cha Warumi. Ukishaandika Warumi hapo, weka sura, hakuna lazima ya kuweka sura. Yaani naposema sura, andika Warumi 12, hiyo ndio sura. Ukishaandika 12, tunaanza kutafuta mistari iliyomo ndani mule. Utaanza na mstari wa 9, lakini tutatembea mpaka mstari ule wa 17. Utatueleza habari hizi. Bwana Yesu na apewe sifa. Kini hiki ama ujumbe huu hatuwezi tukaanza nao hivi hivi tu, lazima tutangulie pia na utangulizi. Utangulizi unakuwepo. Ukisikia taarifa ya habari wanasema habari kwa ufupi. Huo ni utangulizi wa yale yanayojiri. Kwa hiyo habari kwa ufupi inaweza ikakupa morale wa kusikiliza kwamba leo taarifa ya habari itakuwa nzuri. Na mara nyingi habari nzuri inayokolea kwa watu wanasogea karibu na redio. Yaani ni pale anaposikia tunaanza na habari kwa ufupi, muhtasari wake. Gari moja hapo Geita mjini lapinduka na watu 2000 na waliosalia ni mmoja. Lakini tutangaza na maeneo ya Katoro ambapo tunaona maajabu, mtu mmoja aliyeota mapembe. Hiyo ni habari kwa ufupi. Hiyo inampa mtu kusogea. Mtu mmoja kata mapembe, watu 20 wamekufa. Lakini tukisema habari za wakulima, tukasema sijui mihogo mitamu, hiyo habari mtu amesogeza pembeni redio yake. Sasa nataka nikwambie kwamba ninakupa ujumbe mzuri wa leo unaoweza kufanya usogee karibu ili upate kusikiliza neno la Mungu. Ninaamini kabisa mtumishi wa Mungu mahali hapa alianza kusema alo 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 alo, huko mbinguni, huko mbinguni. Tunaomba mahera, tunaomba mahera, tunaomba na pesa. Simelianza kusema hivi, wangapi tayari zilidondokea momo hela? Hebu nyosha mkono namna hii. Usipige simu, au wewe simu yako basi wewe tuwekee kushika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikupe utangulizi wa kitabu hiki cha Warumi. Warumi, tunapozungumza Warumi tumezungumza taifa la watu, taifa la watu weupe, Vatican, Rumi, ambao sasa tunapata kanisa moja ambalo linaitwa Roman Catholic. Tunaposema Roman Catholic tumezungumza Rumi ni utawala. Ukiambia kwamba empire ya Kirumi, tukizungumza mambo ya empire ni tawala mbalimbali ambazo zilikuwa zinatokea katika nchi ya Romania. Rumi, sikiliza nikwambie, tunazungumza habari za mambo yaliyotokea Rumi kwa kipindi kilichopita kabla yetu na kabla ya babu zetu. Tunataka tuangalie hivyo. Kwa hiyo tunaposema Warumi tumezungumzia taifa la watu. Lakini pia hawa watu walikuwa na lugha ya kitaifa. Lugha hiyo ya kitaifa ni kama vile unavyoweza kusikia Watanzania. Sasa Watanzania, nani anazungumza Kitanzania? Utakuta hakuna anayezungumza Kitanzania isipokuwa anazungumza Kiswahili. Amina. Anaongea Kiswahili. Sasa tunaposema Warumi, wao waliongea hata Kirumi. Ilikuwa taifa lenye watu wengi, Warumi asilimia kama 70, lakini humo ndani kulikuwa na Wayunani pia. Unasikia kabila moja la Wayunani. Hao Wayunani waligawanyika mapande mapande. Maana yake katika Rumi kulikuwa na Wayunani, lakini ukienda pia Uyahudi, Jerusalem, kulikuwa na Wayunani. Sasa hawa Wayunani ndio walikuwa wa kwanza kuwa pamoja na Yesu, na Yesu huyo akawa wa kwanza kuongea Kiyunani. Lakini alipokuwa anaongea Kiyunani huko huko Uyahudi, Kulikuwa na taifa moja la watu wanaitwa Warami. Warami. Haya yote ni makabila. Kwa hiyo tunapozungumza Rumi, tunazungumzia lugha ya watu na taifa la watu, kama kuzungumza Rwanda au Wanyarwanda au Kinyarwanda. Kwa hiyo tukisema Kinyarwanda tunazungumza lugha wanayoitumia. Tukisema Rwanda tumezungumza taifa. Tukisema Wanyarwanda tumesema watu wa Rwanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema Warumi tumezungumzia watu wa nchi ya Rumi, tumezungumza taifa la Rumi. Hatuzungumzii lugha ya Kirumi, tunazungumza habari za watu wa Rumi. Kwa hiyo hapa utakuwa umesha nipata vizuri kwa utangulizi wangu huo kwamba kwa sababu sasa Warumi ni nchi ama taifa, na kulikuwa na utawala, kulikuwa na utawala, kulikuwa na utawala. Sasa huu utawala hatuzungumzii mambo ya watawala wakina nani, wa hao wakina wanani hao wakina Trajan na wengine hao waliomuua Paulo mfalme na mfalme Nero. Hatuzungumzii hao. Nataka nizungumze kitabu hiki tunachokisoma. Kitabu hiki tunachokisoma cha Warumi hakikuandikwa na hao wafalme, maanake kiliandikwa na Paulo mtumishi wa Mungu, ambacho kitabu hiki kilihusu habari za Mungu na wala hakikuhusu habari za taifa la Rumi. Kilizungumza kwa habari zinazomhusu Mungu na watu wake Warumi. Kwa tunaposema aliandika Paulo, si Paulo mwenyewe tu alishika mkono, alijumuika pamoja na mtu mmoja anaitwa Tertio. Mnamfahamu huyo mtu? Alikuwa ni msomi mmoja, mwandishi, akicharaza mwandiko hivi, akiandika mwandiko mpaka watu wanaukubali, anauremba vizuri vizuri, na alikuwa ni mtu ambaye hawezi akakosea. Akiambia kuna moja mbili tatu, yani kama mtu wa taarifa ama habari, halafu yeye anacharaza kuandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana. Nilikuwa najaribu kumwambia niandikie kwenye laptop yangu mahali hapa. Yeah, Bwana Yesu asifiwe sana. Na nashukuru sana kwamba yeye alikuwa ameshaanza. Nilikuwa nadhani kwamba kataidi. Unajua nimezoea kwenye simu sasa. Paulo alikuwa na ndugu yake moja anaitwa nani? Teofilo. Teofilo. Tertio. Alikuwa anaitwa Tertio. Ndani ya vifungu hivi tutamsoma, tutamuona. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari tu za utangulizi kidogo tu kwanza. Sasa huyu baba ambaye ni Tertio, yeye ndiye alikuwa mwandishi wa aliyetumia mkono wake mwenyewe kuandika habari ambazo zinatolewa na mtumishi wa nani? Wa Mungu Paulo. Paulo alikuwa anatoa kichwani, anamweleza Tertio. Alafu Tertio naye anaandika kwa kalamu, na yale maelezo anayoyaandika anayapeleka kwa Warumi. Tuko pamoja? Umenielewa? Anapeleka kwa Warumi. Sasa anapofikisha kwa Warumi inaitwa barua. Tuko pamoja? Inaitwa barua, sio kitabu. Mara nyingi watu wanasema tufungue kitabu cha Warumi. Sio kitabu kile, inaitwa barua au waraka wa Paulo au barua ya Paulo iliyoandikwa kuwapelekea watu wa Rumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Haleluya. Wangapi wananielewa ninachokizungumza? Nyosha mkono wako. Sitaki nikuache, nataka tutembee pamoja. Kuna vitu vingi watu wanapotezwa potezwa, na hapa mahali tunataka tujifunze kitu ambacho kitakuwa kinatusaidia zaidi. Waliandika. Sasa kwa kipindi hicho Paulo mtumishi wa Mungu, wakati anazungumza yale mawazo yake yaandikwe, lazima ujue walikuwa hapa hapo Rumi au walikuwa Uyahudi. Maana tayari tunaanza kuona humu kuna Kiyunani, kuna Kirumi. Hawa walikuwa Uyahudi? Hapana. Sikiliza, wakati wanaandika hizi habari, Paulo pamoja na Tertio walikuwa eneo la Korinto. Korinto ni moja ya miji ama senta kubwa. Tuko pamoja? Ni moja ya senta kubwa, kama vile mtu wa Rwingira anasema mimi siwezi nikaishi hapa Rwingira, mimi nitahama niende mjini. Mjini wapi? Kayenze. Kwa hiyo Kayenze nao ni mji. Walungu akiuza kaporoti anahamia wapi? Kayenze. Maana Kayenze ni mji. Kwa hiyo hebu mwangalie jirani yako, hongera sana huko mjini. Huko mjini. Korinto ulikuwa ni mji na bado likatambulika kama jimbo, na ule ulipanuka kuwa mji kwa sababu ilikuwa ni njia panda ambayo inasafirisha watumwa na bidhaa mbalimbali kwa ajili ya wafanyabiashara. Kwa hiyo mahala popote ambapo kuna wafanyabiashara wengi, lazima pale panatanuka, watu wanasogea hapo na kila shughuli zinafanyika hapo. Kwa hiyo tukifuatia kitabu cha Wakorinto utaanza kuona kila aina ya zinaa zilifanyika hapo. Machangudoa waliingia pale, yaani wezi waliingia pale. Yaani kama ni miji ya kwanza Tanzania kabla katika kanda ya Ziwa, kabla ya Mwanza, Shinyanga, ilikuwa ni Tabora. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabora ilisheheni wezi hujawahi kuona mpaka sasa, kwa sababu ni barabara ambayo ilipitisha watu kutoka Kongo, kutoka Kigoma, kutoka Rwanda. Watu hawakuwa wanapitia hili eneo, wengi zaidi walikuwa wanazunguka kupita Tabora wakiwa wanaelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo kulikuwa na msongamano wa watu, ni miji moja ambayo imetanuka. Kwa hiyo ikakusanya kila aina ya takataka. Mahala wanapokusanyika watu ni maajabu. Kwa hiyo usije ukafurahia tu kanisa likikua, linakuwa na kila aina ya takataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia paka inasema kwamba yaani kokoro likitupwa kwenye maji usitegemee itatoka samaki tu, isipokuwa na vyura pamoja na mashironge pamoja na makonokono na yenyewe yanatokea kwenye huo mtego. Kwa hiyo wewe mwenye mitego, kila kimoja utakishika tu. Ukishika chura unatupa, ukishika samaki kwenye kikapu. Ndio kanuni inayofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni mji Korinto. Kwa hiyo waliandika, na hapo Korinto walikuwa wameingia kwenda kuhubiri Injili. Sasa wakagundua tumetoka Rumi tumekuja hapa ili tuhubiri, lakini hata kule tulikotoka watu hawajapona, ni watu walio katika makundi makundi. Wayunani hawasogeleni na Warumi, Warumi hawapatani na Wayahudi. Unaona shida inayokuja hii? Sasa ndio sababu ya Paulo kuona waandike barua irudi wapi? Rumi walikotoka. Kwa hiyo mwambie rafiki yako hapo kwamba hiki sio kitabu, ni barua. Mwambie Warumi sio kitabu, ni barua iliyoandikwa na Paulo kwa mkono wa Tertio ili wapelekee Warumi. Endelea tu kuhubiri, unasema tufungue kitabu. Kwa taarifa yako sio kitabu, ni barua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitusomea tu Warumi, sisi tunajua umetusomea nini? Barua. Lakini je, lazima tuangalie kusudi la Paulo kuandika barua hii ilikuwa ni nini? Kusudi kubwa ilikuwa ni la kuwaweka mahali pamoja. Ndio maana aliwaandikia. Na hasa ukisoma katika Warumi anakuta kuna wale Wayahudi, wale wa sheria, wale wa nini, walaji wa kamongo, wasiokula kamongo, wanaokula bata, wasiokula bata, wanaokula nguruwe, wasiokula nguruwe, wasiokunywa chai ya rangi na wenyewe hapo. Kulikuwa na matabaka matabaka. Kwa hiyo wakaanza kuona yule anayekula bata ni mbaya. Lakini pia wakafika mbali, wakaanza kutengana na siku za kumwabudu nani? Mungu. Huyu mwingine akasema Jumapili ndio sawasawa. Mwingine akasema hapana, Jumapili sio sawasawa, wewe unaenda motoni moja kwa moja. Yaani anayesali sawasawa ni wa Jumamosi ndio sawasawa. Wengine akatokea haiwezekani Jumamosi lini na wapi? Yaani anaenda Ijumaa, huyo ndiye anaenda moja kwa moja wapi?
Mbinguni. Sasa haya makundi yaliwachanganya watu wa mataifa kwamba tunamfuata nani? Na ndio maana nakuta katika watumishi wa Mungu, Paulo mahala alipopita, Kefa alipopita, sijui na nani Apolo alipopita, watu wakaanza kujiteulia kila mmoja. Anayembariki kwa ujumbe anasema mimi wa kwangu ni Paulo, pia anaongeaga vizuri sana. Mwingine anasikia nani huyu Apolo, anasema Apolo akishuka hapa ndio nasikiaga ujumbe, mimi ni wa Apolo. Mwingine akasema hakuna, nyinyi mnakosea, hamjamsikiliza vizuri mno Kefa. Kefa akiongea ujumbe, baba, mimi nasikia. Kwa maana hiyo mimi niko upande wa nani? Wa Kefa. Sasa yakawa makundi makundi. Paulo anasema hakuna sababu za watu wowote kwanza kusema mimi ni wa Paulo. Hapana, mimi sina mbingu. Akajitoa Paulo alipoyaona yale mawazo ndani ya wale watu, akasema kwani Paulo ni nani? Kefa ni nani? Apolo ni nani? Wote si ni wafanyakazi wa Kristo? Sasa kama Paulo alihubiri, basi huyu naye alikuja akapanda kitu fulani, huyu naye akaja akaombea kitu fulani. Kwa hiyo wote tukawa tunaujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo hapa hakuna sababu za makundi na magenge. Kwa hiyo kusudi la Paulo kuandika huu ujumbe urudi Rumi ni kwa ajili ya kuondoa watu kwenye matabaka. Mwangalie jirani yako, mwambie kanisa letu halitaki matabaka. Hakuna cha mfupi, hakuna cha mrefu, hakuna cha mwenye kitambi, hakuna cha mwembamba, hakuna cha msomi, hakuna cha ambaye hakusoma, hakuna cha tajiri, hakuna cha masikini. Wote ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangelikuwa anasema wote ni kitu kimoja, wangelipiga makofi mazuri kabisa kabisa. Hilo ndio kusudi la Paulo aliloliandika. Ujumbe huu ni mtamu au sio mtamu? Ujumbe unaotuweka mahali pamoja ili tupate kuhudumiana. Huo ndio tunaweza tukaupata kitu kinaitwa upendo wa kweli na una haki ndani yake. Paulo mtumishi wa Mungu alikuwa na kusudi hilo. Haleluya. Nadhani maisha ya kudharauliana ni mazuri basi. Mpendwa, ni mazuri. Kumwona mwingine unamshusha kabisa. Unaona ni vizuri nafikiri? Hapana. Yaani mpaka mwingine kwa vile tu Jumapili akaja na gauni lile lile na mwezi uliopita ulimwona na lile lile. Basi ndio sababu hiyo. Kweli, wewe ndio upendo. Wewe ni upendo wa kweli. Na hiyo ndio haki ya kuwa na upendo wa hivyo. Kama unawaita majina watu kwamba huyu yani ni sawa kama alipigwa picha. Kweli? Tunataka tushughulikie kitu kinachosema upendo wa kweli. Kuna upendo mwingine ni wa kinafiki. Upendo mwingine sio upendo. Huo upendo mfano wake tunauona kwa mtu mmoja anaitwa Yuda. Yuda akaenda kwa Yesu, akambusu, akamwambia salamu Rabi. Alafu Yesu akasema no, huo sio upendo nilioutegemea. Hapana, isipokuwa tu ndani yako kuna kusudi lingine. Sema, maana yake hakuwa na ukweli, hakujiweka wazi. Ndio maana tukasema upendo wa kweli na haki. Tunatakiwa upendo ambao una haki ndani yake, sio upendo ambao hauna haki na baada yake unakuwa ni unafiki ndani. Hapana. Haleluya. Yesu wetu asifiwe. Kwa hiyo lengo lake ni kuwaweka mahali pamoja, na mimi napenda nikwambie, kwa ajili ya mwanzo huu na ujumbe ule utangulizi huu, tunapaswa kuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kitu kimoja, tuna uwezo wa kupeleka injili na habari njema kwa watu wa mataifa. Tukisema kesho saa 10 tunataka tuingie mitaani tukahubiri injili, tutaenda. Tukisema wiki ijayo tutakuwa na maombi tuombee wadhaifu, tutaomba. Tukisema wiki ijayo tunataka tutembeleane kwa mapendo, tutafanya hivyo. Wiki ijayo tunataka tufanye sherehe tuwe kwa pamoja, tutafanya hivyo, kwa sababu ndani mwetu tuna nia mamoja na tunaishi kwa pamoja na tunafanya kwa umoja. Unadhani hata hii choo tunajenga sijui na vitu gani na kitu tutakachofanya, tutafanya pasipokuwa na umoja.
Niliwahi kusikia wachungaji baadhi wanasema, yaani mimi sibabaishwi, ukishindwa toka ili kanisa langu, toka. Nani ana kanisa? Nani? Yaani sikila ni kupagawa na kupanda na wazimu. Hakuna mwenye kanisa, ni mmoja tu, Kristo Yesu ndio mhusika wa kanisa. Wengine wote tunapaswa kuwa kitu kimoja, tujengane, tutiane moyo. Ukiona mtu mwingine amesofika, mtie moyo, nenda kamjenge, sio kumwongezea, kumharibu. Oh, washindwe watu hawa kwa jina la Yesu. Wanaokatisha tamaa washindwe kwa jina la Yesu. Tena kama anatamani tuanguke, waanguke wenyewe. Haleluya. Hatuwezi tukahubiri Injili kama tukiwa na mafarakano, hakuna mtu wa nje ataokoka. Lakini tukiwa na upendo mahali hapa, watu wataokoka. Watakuja wengi wanasema pa Yesu ni pazuri. Amen. Sasa jina la Paulo, kila jina lina maana, si ndio? Bado tuko kwenye utangulizi. Jina la Paulo lina nini? Kulikuwa na tuliwahi kwenda kucheza disco na mimi nikajichanganya, japokuwa nilikuwa sijui kukatika. Ila na mimi nilijichanganya tu kwa sababu kuna mtu kukatika huwezi, ila unakatikia rohoni humo humo na macho yako. Kwa hiyo wale wa stage show wenyewe wanajuaga tu kwamba huyu hajui kukatika vizuri. Sasa naye anajua tu, anaweza kapanda juu ya mgongo akawa anacheza yuko juu ya mgongo wa kijana, ili kijana naye ajisikie kwamba siku yao ameamua kucheza kweli kweli. Kwa na mimi nilijiunga kwenye huo msafara. Akawepo baba mmoja akasema, mimi siitwi Mawazo, jina la nyumbani alikuwa anaitwa Mawazo. Sasa yeye akajiita jina lake Kanyunguke Hera, akasema mimi mtaniita Kanyunguke Hera. Sasa tukauliza maana ya Kanyunguke Hera ni nini? Anasema mimi nikienda kwenye muziki siishiwi hela. Maana yake ni kamtungi au kachungu ambao kamejaa nini? Pesa. Sasa wewe jina lako lina maana gani? Hebu niambie. Wewe usiende nasema mimi nabatizwa naitwa Meresiana Hewe na wewe ukasema nibatizwe niitwe Magadara. Maana ya Magadara ni nini? Sasa nataka tuende na jambo moja moja. Magadara ni binti ambaye anajua kuwapanga wanaume vizuri. Haleluya. Huyo ndiye anaitwa nani? Magadara. Tuko pamoja? Yesu alipompata Magadara akasema hutaitwa Magadara tena, wewe utaitwa Maria. Maria. Si ndio? Akaitwa Maria. Tunaposema Magadara ni jina la, tunazungumza Kiyahudi, lakini tukizungumza Kiswahili chetu inaitwa Magdalena. Magdalena maana yake ni mtu anayeweza kuhimili kubeba wanaume zaidi ya 10 na ana uwezo wa kuwapanga, anakuwa amevishwa uwezo wa kupanga makundi. Ndivyo alivyokuwa Mariamu Magdalena, na ndio maana alikuwa ni mtu tajiri, alipata mafuta. Alipoamua kuokoka akasema, nimetosha na swala la kuwapanga wanaume, mimi ninaondoka mwenyewe. Akaenda akabatizwa akaitwa Mariamu. Paulo maana yake ni aliye mdogo, maana yake ni mtu aliyejishusha, maana yake ni mtu ambaye ananyenyekea, mnyenyekevu. Tunaposema Paulo tunazungumza unyenyekevu. Unaonaje hapa Paulo? Sana kaka tu kimya tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo ni maana yake ni mnyenyekevu, au tuseme ni mtu mdogo. Ni mtu mdogo. Tunaposema mtu mdogo katika Biblia inasema kwamba yeye aligundua jambo moja, kwamba yeye ajishushaye Bwana atamuinua, lakini mwenye kujiinua Bwana atafanya nini? Atamshusha. Kwa hiyo tunachukua jina lake la Paulo Ambalo lilimaanisha kuwa ni mtu aliyejishusha, ni mtu aliyejiweka kuwa mtu mdogo katikati ya watu wengine. Lakini pia kabla hajaitwa Paulo, jina lake aliitwa Sauli. Sauli maana yake mtaabishaji wa kanisa. Nani humu anaitwa Sauli? Angalia hiyo roho isiingie ndani mwako katutabishe. Haleluya. Maana ya Sauli ni nini? Mtaabishaji. Sio mtaabishaji, mtaabishaji wa kanisa. Sema mtaabishaji. Nani anapenda kutaabishwa? Hamna shida, tukienda kubatiza, wewe njoo tu tukubatize uitwe Sauli. Si ndio? Mtaabishaji. Mimi nahisi hawa Sauli huzenda wanaletaka shida sana makanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni wataabishaji mno, wanatabisha mioyo ya wachungaji. Tuko pamoja? Sauli katika utangulizi, Saulo nataka nikatishe kwa ufupi sana kwa sababu ya mambo yaliyoko mbele yetu. Sauli alimwamini Yesu na si kwa hiari yake, ni kwa lazima ya Mungu mwenyewe. Fungua kitabu chako cha Warumi, nilikwambia 12 mstari ule wa 9, tunataka tuende mpaka mstari ule wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unamfahamu mtu mmoja katika Biblia anaitwa Stefano? Unamfahamu? Stefano alikufa, si ndio? Unamjua muuaji? Alikuwa ni Paulo. Aliyemning'iniza Stefano alikuwa ni nani? Oh, Mungu wetu ni wa upendo. Haleluya. Mungu wetu ni wa upendo na upendo wa Mungu ni wa kweli na wa haki. Amen. Hahesabu mabaya. Saulo alikuwa ni mbaya. Saulo alikuwa ni muuaji na mtabishaji. Aliutabisha moyo wa Mungu. Aliwaua watumishi wa Mungu. Aliyekuwa kiongozi aliyetangulia kuingia hekaluni kumkamata Yakobo alikuwa kiongozi Sauli, kama jemedari na kamanda aliyetegemewa na utawala wa Rumi. Huyo huyo baba walimshughulikia Stefano akiwa anahubiri, akaamrisha watu wasimue kwa kumkata kichwa, apigwe mawe mpaka afie hapo. Stefano mtumishi wa Mungu akainamisha kichwa, akamwona Saulo akiwa anaamrisha watu wengine, wakainuka na mawe, wakampiga mawe, wakampiga mawe. Stefano akakimbia chini ya mti akainama, akasema, Baba, naomba nikumbuke katika ufalme wako. Akiwa anawahesabia watu mabaya, hapana, akasema hawa wanalolifanya hawalijui, maana ni wajibu wangu sasa nimalize mwendo wangu. Stefano akasema maneno haya, naiona mbingu inafunguka, naona mkono wa Bwana unanilaki, ninaona malaika wananifuata kunichukua. Akakata roho Stefano akiwa chini ya mti, mawe yakiwa yamerundikana, amepigwa hapo, lakini kiongozi mkubwa alikuwa ni Sauli. Sauli, uone maajabu ya Mungu. Mtu anaua. Mimi nadhani kama wewe mtu amekuiba mbuzi yako, halafu ukaja kumfahamu huyo ndiye aliyeua, aliyechukua mbuzi wako, halafu anakuja na kuambia, ndugu yangu hapa, mimi samahani, mimi ndio niliua ile, nilichukua ile mbuzi yako, ulikuwa umefunga pale kwenye nyasi, nilipita nayo, nilipoondoka nayo, nimeendelea na maisha, nimekutana na changamoto tu pamoja na hayo, lakini sasa sina hata mdaga wa kula hata unga, naomba nisaidie angalau hii wiki na mimi angalau nisonge mbele maisha, nisaidie. Wewe utamsapoti mtu kama huyo? Unaweza ukamsapoti? Nataka nikuulize, utamsapoti? Utamwongeza unga? Utampa debe la udaga? Mahindi utampa? Alibeba na mbuzi. Mungu sasa sio wa hivyo. Upendo wa Mungu ulioko ndani, anasema hauhesabu mabaya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunataka tujifunze habari za upendo wa kutohesabu mabaya. Tunataka tumfanane Mungu, tumulingane Mungu. Hata kama kuna mtu aliyekukosea anataka msaada, msaidie. Sikiliza mpendwa wangu, nataka nikwambie kitu kimoja hichi hapa. Hakuna mtu yeyote aliyetenda ubaya duniani akaendelea kuishi maisha mazuri, hayupo. Maisha yake ni mabaya. Ukiona anakuja amekutana na changamoto na alifanya mabaya, mhurumie, muombee, msaidie na kila anachokitaka, ajue njia aliyoipitia. Oh, kiongozi aliyemkamata alikuwa ni mtesaji. Upendo wa Mungu, Mungu anataka ukae ndani yetu, umfanane. Upendo wa Mungu. Tuko pamoja hapo wapendwa. Sauli anapigwa, anakufa, na Sauli anaenda tena mbele za Mungu, anaenda kuitwa mtumishi wa Mungu. Tena sio mtumishi tu, anaitwa mtume wa Kristo Yesu aliye hai. Yaani wewe aliyekuiba mbuzi yako na ng'ombe, sijui aliiba na basikeli, amekuja nyumbani kwako, amekosa chakula, halafu namwambia wewe utakuwa bosi kwenye hii familia, na wewe utakuwa ndiye mtumishi wa mambo yote katika hii familia. Yaani wewe ndio utakuwa msimamizi, simamia na duka, simamia na nini. Sasa mtumishi wa Mungu Paulo ndiye anasimama sasa kwa ajili ya kuhitaji aziongoze roho zingine zilizopotea. Tujifunzeni, tuangalieni upendo wa Mungu. Ukitaka kuhesabu matatizo ya wenzio, ya hesabu matatizo yako kwanza, halafu mwambie Baba nisamehe, ninajua na mimi ni mkosaji. Baba, mwachie matatizo yake mwenye matatizo, hayakuhusu wewe. Kazi yako uliyopewa na Kristo ni kusamehe na kuhesabu mazuri juu ya maisha ya mtu huyo. Nataka nikufundishe, kaa na upendo. Upendo. Yesu wetu asifiwe. Haleluya. Paulo huyu, kwa vile Biblia inasema chochote mtu apandacho ndicho atafanya nini? Atavuna. Chochote mtu apandacho ndicho atavuna. Sauli pamoja na kwamba alikosea, lakini alipendwa na Mungu. Pamoja na kupendwa na Mungu, Sauli tayari alikuwa ameshapanda mbegu. Mbegu ya uuaji iliota ndani ya mfalme, ndani ya moyo wa mfalme Nero. Nero naye akainuka akamkata kichwa Sauli, naye akasema maneno hayo, Baba, ninakushukuru kwa sababu nimepiga vita vizuri na mwendo nimeumaliza salama, nimeishindania imani na leo nimeshinda. Ninapoenda Yerusalemu, ninapoenda huko Rumi, ninajua sitarudi tena. Kumbe alionyeshwa na Mungu kwamba na wewe njia yako ni ya kwenda kuuawa, lakini nitakupa tuzo hii hapa kwa sababu umenitumikia. Paulo alienda Yerusalemu na alifika kukamatwa, na alipokamatwa akakatwa kichwa chake. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 27, Paulo anasema maneno haya, wapenzi wangu, ninawaaga, ninarudi Yerusalemu, hatutaonana tena. Ninavyoondoka ndio mwisho wa maisha yangu. Wakasema hapana, usiende, Uyahudi inakutafuta, Rumi inakutafuta, wafalme wanakutafuta. Akasema jamani, ya nini? Yatosha hayo maneno kuyasikiliza, maana mnanivunja moyo, msinikatishe tamaa, niko tayari kwenda mbele, maana ni neno ambalo Bwana amelisema. Akakumbuka yale aliyoyafanya, akasema na mimi ni namba moja, nikayapokea hayo. Ndio ujira wangu duniani. Sikiliza, wakati mmoja Yesu akiwa msalabani, walikuwa watu watatu, Yesu pamoja na wanyang'anyi wawili, lakini mnyang'anyi mmoja mwenye akili akasema, oh, niko tayari kupokea adhabu yangu. Nilifanya mabaya duniani na mimi nimepata neema ya kulipa mabaya hapa hapa duniani, lakini kile ninachokitaka Baba, unikumbuke katika ufalme wako. Yesu akamwambia, kwa toba hii na kwa siku ya leo utakuwa pamoja nami peponi. Sikiliza, kuna watu wengine hata kama akiwa kwenye shida bado anamtukana Mungu. Yule mnyang'anyi mmoja anamwambia Yesu, ulijifanya wewe ni mweza wa yote, sasa ulijifanya unafanya miujiza, jiponye sasa. Ukijiponya na sisi tuponye, tuteremshe kwenye msalaba. Yesu akamwangalia akasema, na wewe ni moja ya wale watendalo wasiolijua.
Lakini mtu mmoja alitambua ubaya aliyoufanya na akasema, Baba, mimi nisamehe, na kuanzia leo nikumbuke katika ufalme wako. Ndani mwake alijawa na roho ya kumpenda Yesu. Akiwa pale msalabani akamwonea huruma, akasema huyu naye hakustahili awe hapa kwenye msalaba. Sikiliza, yale machozi ya yule mhalifu hakuwa anajililia mwenyewe. Oh, kumbe alikuwa analia kwa ajili ya Yesu. Kwa nini ameweka pale? Mbona Yesu hajakosea? Mbona Yesu hajatenda dhambi? Nilisikia habari zake aliponya, nani amechanganya na sisi tuliofanya makosa? Sisi ni halali yetu kuomba msalabani halali, kupigwa mikuki ni halali. Yesu naye leo anateswa, amekosa jambo gani? Oh, yule mwizi akatoa machozi akalia, akasema, Baba, nina neno moja tu, unikumbuke nami katika ufalme wako. Soma kitabu hicho, soma soma mistari yote.
Warumi sura ya 12 kuanzia mstari wa 9.
Ndio,
Imeandikwa, pendo na lisiwe la unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema.
ndio, ndio,
Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii, si ulegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi.
ndio, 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 sawa, ndio, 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 ndio,
Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani.
sawa, ndio,
Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao.
ndio,
Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi.
sawa,
Msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge.
haya,
Msiwe watu wa kujivunia akili.
ndio,
Msimlipe mtu ovu kwa ovu.
sawa,
Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote.
haleluya,
Kama yamkini, kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote.
ndio, ndio.
Wapenzi,
Wapenzi,
msijilipize kisasi,
msijilipizie kisasi.
basi ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Ndio, ndio, sawa kabisa. Pigie makofi mazuri mtumishi wa Mungu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo limekuja kwetu, tukitazama sura ya 12, tukitazama mstari wa 9 mpaka mstari wa 17. Baba, unazungumzia habari za upendo. Ninajua tuna watu wanatuuzi na kutuchukiza, mioyo yetu inajaa hasira, lakini pia na sisi vivyo hivyo tuna watu tumeshawauzi na kuwachukiza, tumewafanya mioyo yao ijawe ghadhabu. Sasa neno lako moja nasema, haitupasi sisi kama watoto wako kulipa baya, kwa sababu tulipewa mabaya. Tulipe mema kwa wale wanaotutendea mabaya. Upendo wetu uthibitike kwa wote, ukafanya kudumisha udugu na umoja katika Kristo Yesu. Ninaamini kila mmoja anapokuwepo mahali hapa nasikia ujumbe huu ukamjenge, ukamsaidie, tupe fasiri zenye kututia moyo. Naamini katika hayo kwa jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Ninayehubiri hapa naitwa Mchungaji Musa Shabani Mrisho, ni mchungaji mahali hapa. Basi hebu nikupatie kitu hiki hapa kimoja, kwamba ujumbe huu tunahitaji tuangalie ukiwa umeshatupatia mawazo makuu mawili, pamoja na kuwa mistari mingi sana, lakini mawazo yaliyomo ndani ya hiyo mistari ni mawili tu. Nataka uende na mawazo mangapi? Mawili tu. Usibebe yote hayo yote tuliyosoma. Mstari 10, mstari 9 mpaka 17 unatupa mawazo mangapi? Mawili. Yaangalie hayo mawazo mawili. Wazo la kwanza unaweza ukaliandika, kila aliyemwamini wa Kristo Yesu, kila ambaye ameshamwamini Yesu, kila mtu awaye yoyote aliyemwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapaswa kuwa na tabia ya upendo ndani yake. Anapaswa kuwa na tabia ya upendo ndani yake. Ukisema katika habari za matunda 9 ya Roho, tunalidukua tunda hili moja. Linasema upendo. Ukiangalia neno hili ambalo linazungumzia upendo, linasema upendo hauhesabu mabaya, upendo hautakabari, upendo haujivuni, upendo yani una mambo, yani upendo usije ukasahau katika hili upendo. Kitu cha kwanza lazima uwe ni mtu mwenye tabia ya upendo ndani yako. Ni kwa nini unatakiwa kuwa na tabia ya upendo? Kwa sababu yeye aliyetuokoa ndani mwake ana tabia ya upendo. Na ni nani kati yetu ambaye ametoa fedha atoke kwenye upagani mpaka leo yumo ndani ya Kristo, anaimba, anafurahia, anamwona Bwana, anasema na Bwana, anaona Bwana amembariki? Ni nani ambaye ametoa gharama? Hakuna hata moja. Bali tunachokiona ni upendo wa Mungu mwenyewe aliyouachilia juu ya maisha yetu kwa kumtoa mwanaye Yesu Kristo afe pale msalabani. Ni upendo ndio kwa ndani. Na mimi sikutoa pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikawa najiuliza, Mungu wangu, mimi nisingeliokoka ningelikuwepo leo? Mimi nisingeliokoka ningelikuwa mtu wa namna gani? Kama ningelikuwepo ningelikuwa mtu wa jinsi gani? Yaani ninajishangaa vile nilivyo, ni kwa sababu ya neema tu ya Mungu. Lakini nachokiamini, kama sio Yesu nisingekuwa hivi. Nisingekuwa hivi. Ningekuwa mlevi, ningekuwa mpiganaji, ningekuwa kahaba, ningekuwa masherati, ningekuwa mzinzi, ningekuwa mtu wa vurugu, mtu wa magomvi, mtu labda mchawi, ningekuwa na takataka zote hizo, asingelikuwa Yesu. Lakini Yesu akaniita. Kwani wewe ufurahi kuona kwamba Yesu amekuita? Wengine wameshashinda na dhambi moja tu ya uzinzi, akitaka acha anashindwa, akitaka afunge maombi, maombi hayawezi. Yaani chochote alichojitahidi hamna. Wengine mpaka ametoa na sadaka, akasema yamkini sadaka yangu hii itasaidia niachane na uzinzi, lakini mara alipomaliza wiki moja uzinzi ukaendelea, ndio ukawaka moto, yaani tamaa ikaongezeka maradufu. Sikiliza, tatizo ni nini? Ni kwamba uwepo wa Mungu ulipungua ndani yake. Mungu upendo wake aliruhusu juu ya maisha yako. Sasa hata mimi sielewi, kwa sababu muda wangu unaniambia ondoka. Upendo ndani na kitabu cha matunda ya Roho, Wagalatia sura ya 5, twende.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, tunakuzia tu,
lakini tunda la Roho
lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema,
ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili,
fadhili, uaminifu, upole, Kiasi.
uaminifu, upole, kiasi.
Lakini kwenye neno moja ambalo linatuambia upendo husitiri wingi wa dhambi. Upendo hauhesabu mabaya. Ni wapi? Ni Wagalatia. Upendo. Tunataka tuangalie upendo. Upendo, tunda la Roho ni upendo, amani, furaha na nini? Tunda la Roho, tunda la Mungu lililoko ndani yake ni upendo. Hebu tuangalizie hapo. Nijaposema kwa lugha za wanadamu, za malaika, kama sina upendo ni kitu bure. Wakorintho, Yesu.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 na mstari wa kwanza sema,
Ndio, tunaandika tena Wakorintho, tunakuzia tu vipengele kuhusu upendo. Upendo huo.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu,
Nijaposema kwa lugha za wanadamu Ndio.
na za Kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
Ehe. Ehe.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote
Ehe. Zote za Mungu.
na maarifa yote,
Eh.
nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza
Kiasi cha kwenda kuhamisha milima.
milima,
Kama sina upendo
ni kitu sina
si kitu. Twende.
ni kitu. Mstari wa tatu. Tena ni mstari wa tatu.
Tutakutana. Eh.
Tena nikitoa mali zangu zote
Nikitoa hata mali zangu Eh.
kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu iungue moto, kama sina upendo hainifai kitu.
Ehe. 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 Ndio.
Upendo huvumilia,
Tunaangalia sasa faida ya upendo. Jamani, tunachokitafuta ni nini?
upendo
Upendo. Ujue faida ya upendo ukikaa ndani ya mtu. Upendo, kitu cha kwanza ufanya nini?
huvumilia,
Uvumilia. Upendo unavumilia. Unajua uvumilivu, unaweza ukamvumilia hata mtu ni mbovu, ili ukamvumilia. Maana ndani mwako kuna tunda la nini? La upendo. Ndio maana Mungu ametuvumilia mpaka hapo tulipokuwa, mpaka leo tunaitwa tumeokoka. Lakini kwa sababu ndani mwake Yesu ana uvumilivu, ametuvumilia. Na mpaka leo kuna watu wameokoka wanasema, jamani, Yesu anangoja nini atuchukue, atuichie ili twende mbinguni. Wewe umekuwa nani? Sikiliza, Mungu anafanya uvumilivu juu ya watu wengine bado wako kilabuni, wengine bado wanapiga ukahaba, lakini bado Mungu anawavumilia. Wengine ni wezi, na wengine leo wamemaliza kuvusha mzigo, na wengine bado ni wazinzi, na wengine hata hapa wapo bado Mungu anawavumilia ili kwamba ipo siku moja walau na wenyewe wafike mahala waseme yatosha haya maisha, wamgeukie Mungu. Uvumilivu, tunda la Roho, uvumilivu. Uvumilivu yaani unasababisha huyu mtu ujipokee vitu vizuri, si mtu wa haraka. Tunda lingine na kufadhili watu, unaweza ukawasaidia watu.
ufadhili,
Upendo umo ndani yako, unaweza kuwasaidia. Unaweza ukachukua nguo ukambariki mtu, unaweza ukamwambia mpendwa wangu barikiwe, mpendwa wangu, na ule upendo unakuwa si wa kuhesabu vitu kwamba nilimpa hiki, nilimpa na hiki, bado hanielewi. Yaani wewe kazi yako ni kumbariki. Twende tunda lingine.
upendo hauhusudu,
Na upendo hauwezi ukajikinai, yaani hauwezi ukatengeneza mipaka na nini.
upendo hautakabari,
Upendo mtu haumpi mtu kufikiri fikiri kwamba hivi kweli huyu mtu nimsaidie kweli, alivyonifanyaga hivi kweli nifanye hivi. Upendo haufikirishi hivyo. Na nini?
haujivuni,
Huwezi ukajivuna. Yaani mimi hapa hili kanisa ni mimi tu. Yaani nadhani nani mwingine hapa? Nikitoka hapa siku moja watakoma. Yaani mimi ni mimi tu. Sikiliza. Yaani mimi siku hizi ni fire fire kwenda mbele. Hata mchungaji ndugu yangu siku hizi yuko chini. Nikinyosha mkono wagonjwa wanapona hapo. Yaani mimi nimesha ni moto siku hizi, sio wa kuchezea mimi. Sikiliza, hakuna sababu ya kujivuna. Yaani ni kwa sababu ya upendo wa Mungu amekupa huduma. Twende.
haukosi kuwa na adabu,
Haukosi kuwa na adabu pia. Lazima utawaheshimu watumishi wengine. Kuna mtu mwingine akifanikiwa, Mungu amempa huduma ndani mwake, mpaka na wengine anawashusha, na hata wale wakubwa ambao wanamzidi umri, anaona wote wamewasha wateremsha chini. Sikiliza, ile ni huduma, uitendee kazi kwa adabu. Lakini kitu kingine,
hautafuti mambo yake,
na wala hautafuti mambo yake tu yenyewe, yaani kujitafutia kwamba mimi natafuta umaarufu, mimi natafuta wenyewe unakuwepo kwa ajili ya faida ya wengine. Na nini?
hauna uchungu,
Hauna uchungu ndani, unakaa na uchungu, yaani unakaa umeumia ndani. Upendo, yaani mtu aliye na upendo akae ameumia. Na nini tena?
hauhesabu mabaya,
Na wala huwezi ukahesabu. Juzi akanikwaza, jana amenikwaza, leo sasa ndio babu kubwa. Hii. Sijui kesho, na yenyewe maisha aliandaa ya kukwazwa. Hauhesabu mabaya, upendo. Ehe.
haufurahii udhalimu,
Wala huwezi ukafurahia udhalimu,
bali hufurahia pamoja na kweli.
ufurahia pamoja na ukweli. Mungu akubariki sana. Ufurahia pamoja Na ukweli. Hicho kitabu lazima ukiandike, kitakusaidia. Hii ndio maana na faida kubwa ya upendo, na hii ni sababu kubwa ya kujifunza swala la kuwa na upendo. Upendo ukikaa ndani ya mtu ni kucheka, kufurahi. Mtie moyo mwingine aliyekata tamaa, aliyechoka, amevunjika moyo, mtie moyo. Hiyo ndio kazi ya upendo ndani ya maisha ya mtu, sio kwenda kuwavunja moyo watu wengine. Mimi ninapenda nikuhamishie kwenye wazo la pili. Ndio hilo wazo la kwanza kubwa la kuwa na upendo ni kusudi la kuihubiri Injili kwa pamoja, lakini kuiletea furaha kanisa, lakini kuleta furaha kwa maisha yako, kuleta furaha angalau katika huduma na katika hali ambayo Mungu amekupa na uwezo aliokupa, ni kwa ajili ya faida ya watu wengine pia. Maisha ujue tunaachana. Kuna mwingine nyumbani anakula chapati, kuna mwingine chapati kuipata mpaka siku ya Pasaka, mwingine nyama ya kuku kuila, ndugu yangu, mpaka amekuja mjomba mwenye nafasi anafanya kazi mgodini, yani ndipo na yeye anapata ka nyama. Sasa kama wewe na kuku, tusiseme upendo huu ulikuwa ni wa zamani. Zamani walipeana kuku, zamani walikuwa na tubarikiane hapa leo. Kwani ukiwa na kuku 5, 6, 7, ukasema mpendwa wangu ubarikiwe na wewe hata hapa nenda kachinje leo ukale nyama. Si naye atafurahi moyo wake, anajisikia oh haleluya. Hii ndio raha kuwa ndani ya Yesu Kristo. Kumbe sisi tukiwa ndani ya Kristo ni kitu kimoja. Hiki ndicho ambacho tunakitaka. Leo upendo wa wengi umeisha poa. Kwa sababu gani? Na ni unabii wa Yesu anasema dalili mojawapo ya kuja kwa Yesu ni upendo wa watu kufanya nini? Kupoa. Mtu mwingine leo unaweza ukatembelea kwake, amelaza humo wali, amelaza humo chapati, amelaza humo mihogo, ameweka humo makande, hapakuya pembe ndizi zimekandamiziana humo ndani. Haleluya. Yuko tayari kwenda kumbariki mteja sokoni kuliko kumbariki mpendwa aliyekuja. Kwamba mpendwa, hebu onja onja, haka ndio ka biashara niliko nako, hebu onjapo basi kandizi. Mkurugenzi unambariki mtu kandizi, tafuna tafuna, hebu piga piga hapo, akichanganya. Jana sio mandizi yote, ni moja tu inamtosha. Yaani moja tu. Kuna watu wengine wasioridhika, ni moja ya watu ambao hawana upendo ndani mwao. Mtu ambaye ndani mwake hana upendo hata kidogo hashukuru. Hashukuru. Wewe mtu unavyompa hamna. Hii yani leo tulipewa ndizi. Ndugu yangu, nilipofika tu tukapewa ndizi baba, tukala. Ndizi zenyewe zilikuwa sijui tatu tu. Mandizi yalikuwa mengi, tukashangaa sufuria karai, msichana sinaona ni kama alikuwa amechagua tena vile vidogo vidogo, ndio tukapewa tu. Uwe na moyo wa kushukuru, na huwezi ukawa na moyo wa kushukuru kama hauna upendo ndani yako. Upendo kwanza uwe ndani yako, ndipo utakuwa na moyo wa kufanya nini? Wa kushukuru. Mtu mwingine mpatie hata 5,000 hashukuru. Wengine hata ile asante atasema amefika hatua mbili tatu, ameshaondoka mbele yako. Anasema nasanga ni bana wawecha sana. Mungu wetu atusaidie tuwe na upendo ndani mwetu, tuhudumiane wapendwa. Haleluya. Chota tumpunga wakati tumeivisha, chota mpatie mpendwa. Sio na wewe mpendwa, sasa unaenda unaalika, nimefika. Wengine maongo ninapita hapa kwenye nimepewa mpunga mama, daradara tu moja. Hii hapa na sisi tukale wenye shida tukale. Na wewe nenda kwa labda unaweza ukaambulia kwa wewe hata kadaradara. Sikiliza, kuna watu wengine midomo yao ni michafu, anachokiwaza ni kichafu, anachokizungumza ni kichafu, kitendo chake ni kichafu. Yaani yeye ni machafu tu ndani mwake yanayotoka. Mungu wetu atusaidie. Lakini wewe uliye na upendo usibague. Awe na midomo michafu mbariki, awe na namna gani mbariki. Mwingine sasa amewahi kujitoa na bila alivyojitoa zikaja kugeuka kuwa tena shida juu ya maisha yake, yakawa matukano tena. Shukuru na hayo yapokee. Biblia yetu nasema watu wowote watakaowanenea maneno mabaya ila ni kwa uongo, furahini na kushangilia, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbele za nani? Mbele za Mungu. Kuna watu kazi yao ni kuumiza wengine, maana hawana upendo, wanashirikiana na yule adui. Lakini yule anayeshirikiana na Kristo Yesu ndani mwake lazima aishi na upendo. Wazo la pili, Wazo la pili unaweza ukaliandika, linasema hivi: na kila aliye ndani ya Kristo ahakikishe ndani mwake uovu anaung'oa, anautupa. Kuna watu wanataka tatizo lililoko ndani eti liondolewe na mchungaji kwa maombi. Baba, yani kwa kweli mchungaji, mimi kwa kweli waga nina hasira, nina hasira baba, naomba yani niombee hii roho itoke. Sasa eti mchungaji ndiye anaenda, toka hasira, toka hasira, toka hasira. Yani aliyeibeba hasira hajawahi kuiambia hasira toka. Wewe ndio unakazana, toka hasira, toka ndani ya huyu mtu, toka, toka. Yule mtu anaondoka, anakuwa kama bata iliyopigwa. Mlishagaona bata, yani akikuchukiza kabisa, yani yeye ulipoweka maji ya kunywa kwenye kikombe ndio anaenda kuweka ile sokomoko ule mdomo wake chupi humo, alafu na mdomo ni mchafu, akisha ondoa hivi ndio unaona maji yote yamechafuka. Sasa wewe kitendo kinachofuata ni hasira, unatafuta fimbo unapiga kwenye yale mabao, ukimpiga tu pa, bata anageuka anafanya hivi. Ndio kazi ya bata, ndio maombi ya wachungaji kwa watu ambao hawana upendo ndani mwao. Wewe omba eti unaikemea hasira, haitaondoka hasira kama mwenye nayo anaitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua dhambi ni sawa na mkia wa kenge au sawa na mkia wa simba. Mtu anashikilia mkia afa anaendaga analivuta dhambi yake, anaendaga anaivuta. Mchungaji, mimi nimekuja hapa, nina hii hapa dhambi inanisumbua, naomba uniombee hii dhambi iondoke. Ameishikilia, mchungaji unaanza toka, toka, toka. Sasa ile dhambi inapotaka iondoke hivi, mkia unavutwa inarudi, inataka iende hivi, inavutwa tena, mkia unarudi, maana imeshikiliwa na mhusika. Tutakesha. Toka dhambi, toka, toka wewe moyo mgumu, toka moyo wa kushindwa kumtolea Bwana, toka, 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 toka. Akishamaliza kutoka hapo, yeye ndiye anaenda anasema, wanasema tu kwa vile wao wanazo. Nani aondoe hiyo hali? Unajua hata maisha ya kumtolea Mungu ni maisha ambayo ni mtu anaweza kujizoeza mwenyewe. Kama mtu anavyoweza kukaa naenda uwanjani kupiga mpira kila wakati, anarukaruka anadandadana kidogo. Yaani ni mtu ambaye anajipa mazoezi. Yaani ndani ya kanisa mtu anayemtolea Mungu, anayefanya kazi ya Mungu, ndani mwake amesharuhusu tunda la upendo, roho ya upendo ya Mungu ikae ndani mwake. Yaani chochote kinachokuja anashangaa tu ameshapenda na chenyewe. Yesu wetu asifiwe. Kila mtu ambaye anajua ameshamwamini Kristo na yuko ndani ya Kristo, kwamba alishazama ndani ya Kristo. Hebu mwangalie jirani yako, muulize swali moja, umeshazama ndani ya Kristo? Muulize. Mwingine yuko juu juu hivi, juu juu, hajazama ndani ya Kristo. Maana ukizama ndani ya Kristo na Kristo naye anazama ndani yako, na akizama ndani yako, maana yake upendo wa Kristo umeingia ndani, na huo upendo ndio utaamrisha mambo mengi yafanyike. Hutakuwa na hasira, hutakuwa na kuhesabu mabaya, hutakuwa na dini, utawapenda watu. Tupa yaliyoko ndani mwako. Tunasumbuliwa na shida ambazo tumezibeba kichwani. Fika mahala, fua, fua hayo. Siku moja nilipokuwa nimenunua kamashine, sasa nikawa kila asubuhi naamka naenda kwenye mashine na saga saga haraka na kibeba ndani tupate za dagaa. Sasa nikajua mashine nayo ikawa dakika mbili imekufa, dakika mbili imekufa. Mwisho wazo likawa linakaa kwenye mashine tu. Kanisani nikahama, nikasema oh, Yesu naomba nisaidie, haya yote nitupe nje. Yesu nisaidie, sitaki nifikirie mashine, sitaki nifikirie nini. Nilikuwa nimenunua kiwanja, nilikuwa nimewaza nijenge pale ni ukumbi pale wanaposomeaga wale wa tuition pale, watoto pale, sio kwa madam pale au madam nani pale pale chini pale. Sasa nikawa najiuliza nijenge ukumbi hapo, Chama cha Mapinduzi watakuwa nakuja naweka hapo, harusi watakuwa naweka pale, Ninabuni sasa, nafikiri nifanye mchezo gani, nifanye kazi gani, niingize pesa. Yaani kichwa changu sasa kikajaa kufikiria pesa zijeje ili nijenge limu. Yaani mpaka hata kumtafakari Yesu kukafanya nini? Kukawa kumeisha. Usishangae kuona watu hawapendi ibada, vichwa vimebeba mambo mengine. Tupa yaliyomo humo kichwani, umwambie Yesu, tawala maisha yangu, tawala moyo wangu. Utajaa na BP bure na presha ya bure isiyo na maana. Utambulia magonjwa ya kutisha, mapigo ya moyo yataenda kasi kwa sababu ya maisha. Sikiliza, mkabidhi Yesu maisha yako. Wewe endelea kumpenda Mungu wa mbinguni, utaumia bure. Nikasema Mungu, kuanzia leo niko kwenye maombi. Niliingia kwenye maombi nikasema kile kiwanja kinachokaa kinanifikirisha mara ukumbi na nini, Baba tengeneza namna kiondoke. Sasa nilikuwa nimetanguliza hela kwenye 2,700,000, nilikuwa nimebakiza kama 300,000 kulipa. Mwenye nalo akaja baba yake akasema, nimechoka, siwezi nikakaa nimesubiri subiri, ninaomba sasa ingawa nikurudishie hela kama mnazo 300,000 zangu kuzilipa kesho. Nikasema bwana, kiwanja sio ng'ombe kwamba tulikata mguu, bado kipo vile vile, rudisha pesa yangu, fanya nini? Yule baba alikuwa amepata pension, sijui wapi, mwalimu, alikuwa ni mwalimu, akanirudishia pesa yangu yote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Yesu ni mwema, hapa nimesalimika. Haleluya. Nikasema hapa nimefanya nini? Nimesalimika. Nikawa yaani siku ninauza kiwanja na nini, si unakumbuka? Tukawa tumepata na mbuga, si ndio? Tukapitiza ile pesa kwenda kulipa nini? Mbuga. Nikaanza tukawa tunalima na watoto wangu, tunapata kamchele tunakula. Haleluya. Yesu akawa niponya huo ugonjwa wa presha ukaondoka. Mashine nikatafuta mteja akapatikana, naye nikamuuzia, nikarudisha pesa. Pesa iliyopatikana kiasi kidogo nikaongezea mbuga tena, maana mbuga iliendelea kuuza. Nikasema haleluya, nikawa na mbuga. Hayo yote yakafanya nini? Yakawa yameisha, yameondoka. Sasa hata kuyasimamia ilikosekana. Nikaanza kuona nitajaa presha bure, mwishoni uwe na ugonjwa. Nikikutana matatizo ya familia, beba ya kanisa, beba ya kiwanja, beba ya mashine. Nikasema hey, huu umekuwa mzigo mkubwa. Baba, tuma, umesema njoni kwangu mnaosumbuka, mmelemewa na mizigo. Baba, huu nimeuona ni mzigo. Nikateremsha kwa Yesu, nikawa nimepona, nikaendelea vizuri. Sasa dawa iliyopo na wewe katika hili wazo, fika mahala uteremshe vitu ambavyo vimekaa kichwani mwako, vishushe, mwachie Yesu, mwachie. Kuna mambo hutayaweza wewe, ninakushauri huyawezi. Mwache tu yule mwenye upendo wa kweli ashughulike na haya yanayokusumbua wewe. Beba neno moja tu, Yesu ninakupenda. Haleluya. Tuangalie eneo moja hili hapa, tuko pamoja. Oh. Nani aliweza kusoma ule mstari ule wa 5? Kuna Mathayo. Mathayo 5 mstari wa 38. Toa vitu vilivyomo ndani mwako. Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 38.
Imeandikwa, mmesikia kwamba imenenwa,
Imeandikwaje? Nimesikia ya kwamba imenenwa,
jicho kwa jicho na jino kwa jino.
jicho kwa jicho, jino kwa jino.
39.
39 nasemaje?
Lakini mimi nawaambia,
Lakini mimi ninawaambia,
msishindane kwa mtu mwovu,
msishindane na mtu muovu.
lakini mtu akipiga shavu la kuume,
Lakini mtu akikupiga shavu la kuume,
mgeuzie na la kushoto.
geuza la kushoto.
Na mtu atakayekushtaki
Na atakaye kushitaki na kuitweza kanzu yako,
na kuitwaa kanzu yako, mwachie na joho pia.
mwachie na joho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake hapa wazo kuu la Yesu ni nini? Tusilipe ubaya kwa ubaya. Usilipe. Mtu akutendeaye mabaya, mlipe mambo yaliyo. Usianze kusema jino kwa Na jicho kwa jicho, kwamba ananitisha tu kuzungusha macho, kwani nina shida na mimi ataniona, sina ripoti naye. Achana na hiyo, acha. Si kwamba sasa aliniuma, subiri tu, na yeye subiri, subiri tu, nitamkandamiza naye atawasimulia, atawasimulia. Acha kuandaa mambo kama hayo, yatoe kichwani mwako. Kama kuna maandalizi ya kuwafanyia mabaya waliokuuzi, hebu yashushe, mwambie Yesu, narudisha hiyo mizigo, sitaki na mkabidhi mwenye nayo. Mimi ni mweupe ndani mwangu, nataka nitembee na tunda la upendo. Haleluya! Nataka roho wako wa upendo. Hicho ndicho ambacho ninakitaka. Lakini pia tusisahau kuangalia kitabu kingine hapo cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Tunakuzia kwenye hili wazo letu la pili, kuachia vitu ambavyo vimo ndani ya kichwa chetu. Unajua huwezi ukawaza kumfanyia mabaya mtu kama hujayatunza kichwani mwako ya kufanya. Petro wa kwanza, hebu angalia sura ya kwanza na ule mstari wa 23.
Mstari wa 23
Soma tumalizie hapo, twende chapa.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Kwa sababu umezaliwa mara ya pili, yani kwa kuwa umeshabatizwa,
si kwa mbegu iharibikayo,
si kwa nini?
kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika,
Si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, maana yake kwa Roho ya Kristo ambaye haharibiki,
kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele
kwa neno la Mungu lenye uzima, ndiyo idumuyo hata milele.
milele.
Sisi kwa sababu tumepandwa kwa mbegu isiyoharibika, hatupaswi sisi kuchuja wala kuharibika. Sikiliza, ninapenda sana watu wanapoanza na wokovu wakamalizia na wokovu wao wakiwa salama na wala hakuna chochote ambacho kinabadilika. Nilitaka niseme Mungu wetu katika kutaja upendo anasema ni Mungu wa jana na leo na hata milele. Mungu wetu hajabadilika, yeye ni mwanzo na mwisho, yeye habadiliki, na kila ambacho anakitaka katika maisha yetu, tusio watu wa kubadilika, tusimame na msimamo mmoja kwamba sisi tulichagua kumpenda Yesu na tabia yake Yesu ndio inakaa ndani yetu, na kwa kuwa ndani yetu inakaa tabia ya Yesu, ni tabia ya upendo. Lazima tupendane pia. Tupa vitu vingine kichwani mwako, ujue kuna neno limepandwa ndani yako. Neno lililopandwa ndani mwako, kumbuka kuna nani alikuja kupanda vitu vingine ndani yako. Hivyo vitu vilivyopandwa sio vya kimungu, ving'oe sasa, vitupe mbali, halafu mwambie Yesu nisaidie. Haleluya. Lakini pia tuangalie, tugusie kitabu kingine hichi hapa ambacho kitakuwa ni Amosi. Amosi, nenda kabisa Agano la Kale, Amosi 5 mstari wa 15.
Amosi 5 mstari wa 15.
Yaani ukitaka mambo mazuri yaje kwako katika maisha yako, pokea tabia ya roho ya upendo. Twende.
Imeandikwa, yachukieni mabaya,
Yachukieni yaliyo mabaya, yapendeni yaliyo mema,
yapendeni mema, mkaithibitishe haki langoni,
mkaithibitishe haki langoni, yamkini mabaki
yamkini kwamba amen ya Yusufu.
Hapa anatuambia tuchukie nini? Tuchukie, chukia mabaya yasije yakakufikisha maeneo hatarishi. Chukia hayo mabaya, na ukisha yachukia anza kuyakataa. Ukisha yakataa anza kufungua milango za ufahamu na kuiambia wewe toka, na wewe ondoka, na wewe sikutaki, hiki nataka kikae na hiki nataka kikae. Na moja ya vitu ambavyo tunataka vikae, jambo la kwanza ni tunda la roho ya upendo lisitoke ndani yako. Haleluya, Yesu wetu asifiwe. Na hiyo ndio tuliyoweza kuiona katika ule mstari katika sura ya 5 ni Amosi. Pendo. Kuna kitabu kimoja cha Waefeso. Unakumbuka kitabu kimoja cha Waefeso Usikiandike hicho, najaribu kuongezea. Kitabu cha Waefeso, walipungukiwa na tabia ya nini? Ya upendo. Mungu akawa ameliacha na kanisa akalichukia. Sasa tukiwa tunaelekea kwenye hatima ya ujumbe huu, lazima kila neno linapokuja halikosi changamoto. Kila ujumbe unaopokea haukosi changamoto. Changamoto inakuja inasemaje? Itakuwaje sasa kama niliyemkosea, kama yule aliyenikosea niongeze kumpa udaga, inakuwaje? Hiyo ni changamoto. Changamoto nyingine, mtu aliyenipiga kofi kulia nigeuze na kushoto, inakuwaje hii? Hiyo ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali langu linakuja katika ile changamoto, je, wewe umejiandaa kwa namna ipi? Umejiandaaje? Wewe unajiandaaje? Tunapomaliza mafundisho haya, ili uende ukakutane na watu ambao tayari walishaka kuchukiza, wamesha kuuza, unajiandaa kufanyaje? Unajiandaa ukafanyaje? Hiyo ni changamoto. Tunamaliza mahubiri haya, tunaenda kukutana. Yamkini tunamaliza mahubiri haya, tunapopeana mkono wa baraka, huyo huyo aliyekuchukiza anakuja hapa hapo, Bwana asifiwe, analeta mkono kwako na amesha kuchukiza. Unajiandaaje kwenda kukutana na huyo mtu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Majibu unayo mwenyewe. Unataka uendelee kusema sitaki, nipe mkono, ni kazi kwako. Lakini Roho wa Mungu anasema tuwapende wanayo tuzi. Haleluya. Kazi ni kwako. Sasa palipo na changamoto, lazima kinachofuata utekelezaji. Tuko pamoja? Na mimi nataka nikushauri kwenye utekelezaji, twendeni wewe na mimi. Tunapoondoka hapa, twende kwenye jamii, twende kwa watu, twende kwa wapendwa, tukiwa na kauli moja ya kutenda mambo yaliyo mema. Haleluya. Kwa watu wanaotuuzi na wanaotufurahisha. Ninaposimama na hilo, maana yake tutimize andiko moja linasema, tusio wasikiaji tu, bali watendaji wa lile neno. Basi na twende tukawe watendaji wa lile neno, na tusiliache hapa kwamba hii mchungaji unasema tu hii, mtu amekuiba kabisa mbuzi hapa anakuomba debe la udaga. Twende tukatende vile ambavyo Mungu anatuamuru tufanye, na hapo ndipo tutakuwa tumetimiza kusudi la Mungu la kutuonyesha kwetu upendo wake, kwamba tulikuwa wenye dhambi, akaruhusu mwanaye aje, hakuhesabu yale mabaya, bali alihesabu kutuokoa. Hitimisho, tunaenda kwenye hitimisho. Hitimisho. Kuna mwingine anaweza kaandika na hiyo, au wewe unataka ujumbe usiokuwa na hitimisho? Hitimisho, tunapaswa kuwa watu ambao hatuko mwilini, tukubali kukaa rohoni. Maana yake ni nini? Kama tulivyojifunza kutoka kwenye mawazo yetu mawili ambayo tunayaona mahali hapa, ambayo inakuja wazo la kwanza la kuwa na upendo wa kweli, lakini na wazo lingine la kuyatoa yaliyomo kichwani mabaya ili tubebe yaliyo mema. Yaani tukubaliane na hayo au tukubaliane na haya mambo mawili. Tukianza na wazo la kwanza hilo, tuwe na tabia ya upendo kama Mungu alivyotupenda sisi. Na jambo la pili, hakikisha unashusha mizigo yote mibaya Matendo mabaya yaliyomchukiza Mungu na yasiyoonyesha kulipa mabaya kwa watu waliotutendea mabaya, tutaitwa watoto wa wabarikiwa. Mungu wa mbinguni awatie nguvu, atuwezeshe kwenda kutembea na huu ujumbe. Mbarikiwe sana na Bwana. Na kwa